Vipi kocha, kwa wa kulaumiwa hapo ni Feisal au ni wewe? Hapana, sio mimi. Sio mimi, wa kulaumiwa ni Feisal. Feisal, kwa sababu dogo ni mbishi. Kabla ya game dogo alinifuata akaniambiaje, kocha, sasa mimi nimepata staili mpya ya kushangilia. Nikamuuliza staili gani? Akaniambia ni staili ya mauno, nimepata staili ya mauno. Nikamwambia basi babu kubwa, bonge la staili. Sasa hiyo staili tutaitumia baadaye kabla game ikishaisha, sawa? Game ikishaisha ndio tuitumie. Dogo akaniambia sawa kocha, nimekuelewa. Umeona? Sasa cha kushangaza tumeingia kwenye game. Dogo kafunga goli la kwanza, kaionyesha ile staili ya kukata mauno. Staili yenyewe kama vile anakata na upwiru. Sasa lazima adui akasirike. Lazima adui mchukize. Sasa kama kweli ungekuwa ni wewe, ni Yanga, kwa ile staili, kwa yale mauno, usingechukia? Lazima wachukie. Lazima wachukie. Kwanza wametupiga goli chache, ilibidi watupige tano. Lidogo iwe funzo. Awe na heshima. Awe na heshima. Haiwezekani sisi haichome timu. Kwa sababu wachezaji wote walitoka kwenye mfumo. Walitoka kwenye mfumo wakawa wanaiwaza ile style, ndio maana wakawa wanajifunga, ndio maana wakawa wanafungwa tu. Kwa hiyo lawama ziende kwa Feisal. Kwa hiyo kocha, lawama ziende kwa Feisal, ndio.
Ndio, ziende kwake, sio mimi, ziende kwake.